Bungeni Leo.
Kwa mwaka wa fedha 2024/25, wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 285 milioni 318 387 elfu
Ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro akiwasilisha bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Katika mawasilisho hayo, Waziri Ndumbaro amesema Kiswahili kimekuwa kwa kasi kubwa, hivyo wizara imekuwa ikijiimarisha na kujipanga kuwekeza katika kuongeza vituo vya kufundishia lugha ya Kiswahili.
vya kufundisha Kiswahili kwa wageni, ambapo kati ya hivyo vituo 16 viko ndani ya nchi na vituo 28 viko nje ya nchi. Fauka ya hayo, BAKITA imefanya utafiti na kubaini jumla ya vituo na vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili nje ya nchi na Watanzania zaidi ya 113 wanafanya kazi kupitia Kiswahili na taaluma zake usianifu huko ughaibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa kwenye eneo hili la lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha 7 kubwa zenye wazungumzaji wengi duniani, ambapo Kiswahili kina wazungumzaji takribani milioni 500. Kwa msingi huu, tuna kila sababu ya kujivunia na kutembea kifua mbele kutokana na mafanikio tuliyoyapata ya lugha ya Kiswahili, na hivyo tusikubali mtu yoyote aipuuze au kuibeza lugha yetu, kwani hivi sasa imetupa utambulisho pekee duniani.
Na hapa Waziri Ndumbaro anataja mambo ambayo wizara inatarajia kuyatekeleza katika kipindi cha mwaka ujao wa fedha.
Katika kipindi cha mwaka 2024/25, majukumu yaliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kufanya maadhimisho ya tatu ya siku ya Kiswahili duniani, kutekeleza mkakati wa taifa wa kubidhaisha Kiswahili kwa mwaka 2022-2032, kufungua vituo vya 100 vya kufundisha Kiswahili nje ya nchi na kwa kushirikiana na diaspora, kuandaa kongamano la Kiswahili nje ya nchi mwezi Novemba 2024, kuchapisha vitabu viwili vya kufundishia Kiswahili, kuimarisha Kiswahili nchini na kukitangaza kimataifa, na kutoa elimu ya matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili.
Ndumbaro amesema kutokana na changamoto za kimaadili, baraza limelazimika kuandaa mwongozo kuhakikisha maadili yanafuatwa.
Kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii wa Kitanzania, baraza limeandaa mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa, ambapo ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023 na kupata idhini ya matumizi. Mwongozo huo umesambazwa kwa viongozi wa sanaa, wasanii na wadau wa sanaa. Aidha, umewekwa kwenye tovuti ya baraza yenye kiungo cha www.basata.go.tz.
Na sasa ni vipaumbele vya wizara hiyo.
Kimepanga kutekeleza shughuli zifuatazo: kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa kituo kikuu cha uhifadhi wa urithi wa ukombozi wa Afrika kitakachojengwa Bagamoyo mkoani Pwani, kukamilisha ukarabati wa jengo la kamati ya ukombozi lililoko jijini Dar es Salaam na ukarabati maandaki na makaburi katika maeneo mbalimbali yaliyopo katika nchi yetu. Muhimu zaidi, kituo kimekuja na wazo jipya la kuhakikisha inaanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana chini ya miaka 20 kwa nchi za Afrika yatakayojulikana kama Mwalimu Nyerere Liberation Cup, lengo likiwa ni kuhakikisha unafikisha elimu ya ukombozi wa bara la Afrika kwa vijana wengi zaidi wa bara la Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania, mfuko umepanga kutekeleza majukumu mbalimbali katika mwaka wa fedha 2024/25, ikiwemo ni pamoja na kuendesha programu ya mafunzo na kutoa mikopo kwa miradi 475, ikiwa ni wastani wa miradi 18 kwa kila mkoa, ili kuhakikisha kila msanii mwenye sifa na haki anapata mkopo huu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo.
Suala la mafunzo ni kutoa mikopo kwa miradi 475 ikiwa ni wastani wa miradi 18 kila mkoa katika kuhakikisha wanatekeleza matakwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mikopo kwa wasanii. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.